Wakazi wa kata Nyakagomba, halmashauri ya wilaya ya Geita mkoani Geita, wameondokana na changamoto ya muda mrefu ya ukosefu wa huduma ya mtandao baada ya serikali kutoa ruzuku ya ujenzi wa mnara wa mawasiliano ya simu katika eneo hilo. Wakizungumza wakati wa ziara ya waziri wa Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari Nape Nnauye alipokuwa katika kata hiyo kwa ajili ya ukaguzi wa ujenzi wa mnara huo uliojengwa katika eneo hilo, wakazi hao wamesema kabla ya ujenzi wa mnara huo walikuwa wanalazimika kupanda mlima kwa ajili ya kupata huduma ya mtandao.
Maana hata mawasiliano ilikuwa ni hafifu kwetu, tulikuwa tunapata shida hata mawasiliano mpaka utafute sehemu palipo na mtandao ndio ushike. Tulikuwa tunapanda kwenye vichuguu mpaka tutafute vichuguu au uende mjini kama ni Katoro ndio upate mawasiliano vizuri.
Yaani ilikuwa mpaka uende mjini au upande milima na vichuguu ndo upate mawasiliano. Tulikuwa tukitembea umbali wa kilomita 17 ili kupata huduma nyingi, huduma za kimtandao.
Ilikuwa kwamba ukitafuta mawasiliano labda utafute sehemu kabisa utembee hata kwenda mlimani ndio uanze kuongea na ndugu zako. Kwa sasa hivi kwa kweli tunakuwa hata kama umelala kitandani, mawasiliano yanakuwa ni vizuri, iwe usiku iwe mchana, tunakuwa tunawasiliana vizuri kabisa.
Mkuu wa mkoa wa Geita Martin Shigela pamoja na mtendaji mkuu wa mfuko wa mawasiliano kwa wote Justina Mashimba wamesema mnara huo umegharimu zaidi ya milioni 130.
Wananchi wa Geita ni wachapakazi na kazi zao nyingi ziko milimani huku, ndio wanachimba chimba dhahabu huku. Sasa wakati mwingine wanapopata mali wanafanya jitihada za namna ya kusafirisha. Uwepo minara hii sasa wanakwenda kutumia vizuri kwa kuwasiliana, kuwaita ndugu zao, kuwaita watu wengine kuja kufanya kazi kwenye maeneo kama haya.
Mheshimiwa, niseme tu teknolojia iliyotumika hapa ni teknolojia tatu, kuna 2G, 3G pamoja na 4G, na tunategemea Watanzania 17,000 watapata huduma kutoka kwenye hivyo vijiji vinne nilivyovitaja.
Na sisi jimbo la Busanda tumepata minara miwili, mmoja ndio tulioona leo ambao una ruzuku ya serikali umejengwa hapa Ruhuha, wa pili umejengwa Msasa kwenye kata ya Busanda.
Waziri wa Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari Nape Nnauye amesema lengo la serikali ya awamu ya sita ni kuhakikisha kila eneo linakuwa na huduma ya mawasiliano.
Huu mnara tumeuleta pale, unatakiwa uwafikie wananchi 17,000. Utakuwa hauna maana kama hamtautumia. Thamani ya mnara huu ni nyinyi kuutumia. Mimi ninajua kwamba pengine gharama ya simu ni ghali. Serikali ya Samia, tumezungumza na makampuni ya simu, tumekubaliana watengeneza utaratibu wa kuwakopesheni simu kwa bei nafuu, lakini mzilipe kwa muda mrefu.
Kutoka kata Nyakagomba iliyopo halmashauri ya wilaya ya Geita mkoani Geita, mimi ni Edgar Nduru wa Storm FM.